Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni, na hivi ni mambo ya ugomvi ambao upo kati ya BABALEVO na Mbosso. Tunafahamu kabisa kwamba BABALEVO bwana hivi karibuni ameondoka, sorry, Mbosso tunafahamu kwamba ameondoka pale WCB na ameondoka kwa wema kabisa, lakini issue ambayo imekuja kuleta utata ni tokea kipindi kile ambacho BABALEVO alivyoamua kuanza kumwandama Mbosso. Maana mara ya kwanza, maana hii ni mara ya tatu sasa hivi BABALEVO anamsema vibaya Mbosso au anamwandama kwa namna moja au nyingine. Mara ya kwanza ni kwamba Mbosso alivyotoaga wimbo wa Power, moja kati ya nyimbo ambazo zimemtambulisha vizuri sana katika industry ya mziki wa Bongo Flava kwa mara nyingine tena, hususan baada ya kutoka katika record label ya Wasafi. Maana nafahamu kwamba wasanii wengi sana wakitokaga Wasafi huaga kidogo wanasuasua, lakini kwa upande wa Mbosso bwana, mambo yamekuwa tofauti kabisa. Mbosso amefanya vizuri sana hususan baada ya kutoka katika record label hiyo ya Wasafi. Sasa alivyotoka, nadhani unakumbuka the story ilivyokuwa ni kwamba Mbosso alivyotoka Wasafi katoa EP, lakini katika ile EP kuna nyimbo mbili zimefanya vizuri sana, Power na Aviola. Hizo ngoma zimemfunika mpaka DIAMOND na Harmonize, kwa sababu zilivyotoka hizo Power na Aviola, Harmonize na DIAMOND walitoa ngoma back to back siku ile, lakini still nyimbo za Mbosso zikafanya vizuri. And then nyimbo ya Power na Aviola zikafika zikawa ziko on trending namba moja na namba mbili na namba tatu ikawa Power video ina trend. Umeona? Kwa hiyo nafasi za juu zote za trending kule YouTube zilikuwa zimekamatwa na Mbosso kuanzia namba moja, mbili na tatu. Alafu huku Harmonize akatoa nyimbo yake na pia vile vile DIAMOND Platnumz naye pia akatoa nyimbo yake, lakini zote kulikuwa kuna Babu, kulikuwa kuna Katamu, zote hizo hazikufika trending namba moja. Umeona bwana? Aha, kwa hiyo Mbosso alikuwa ameonyesha ubabe kwa hawa wasanii wakubwa hapa Tanzania ambao tunawakubali na tunawaheshimu kwa yale ambayo wameyafanya hapa katika mziki wa Bongo Flava, lakini hawakufua dafu mbele ya Mbosso. Nadhani unaelewa sasa hapo situation ni jinsi ilivyokuwa. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba BABALEVO ndipo akaja kuanzisha mjadala kwamba Mbosso wimbo wake wa Power ambao unafanya vizuri kuliko hata nyimbo za DIAMOND ambazo zimetoka hivi karibuni, wimbo ule umeandikwa na DIAMOND. Umeona? Watu wakamsema sana BABALEVO, akasema kwamba BABALEVO bwana anafanya hivyo makusudi ili mradi tu kumshusha Mbosso. Lakini baadaye kuna video ikaja ikavuja ikiwa inamuonyesha DIAMOND Platnumz akiwa kweli yuko studio anatengeneza melody ya wimbo huo wa Power akiwa yuko na Mbosso. Jambo ambalo likaonyesha kwamba ni kweli alichokuwa anakizungumza BABALEVO kilikuwa kina ukweli kwa namna moja au nyingine, lakini still bado Watanzania hawakupendezwa na hicho kitendo, akiwa wanaona kabisa kwamba alichokifanya BABALEVO ni kama vile fitna, ili mradi tu kumshusha Mbosso, kuonyesha kwamba vile Mbosso kwa namna moja au nyingine asingetoa hiti iwapo kama DIAMOND asingemsaidia kutengeneza melody studio. Which ni kitu cha kawaida sana. Unajua wasanii wakiwaga studio huwaga wanakuwepo wengi, wanashare idea, wanasaidiana. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa jinsi ambavyo Mbosso alivyopata support kutoka kwa DIAMOND wala hakukuwa na ubaya wowote, lakini ndo hivyo tena, BABALEVO aliamua tu kwenda kuzungumza hayo aliyoyazungumza, jambo ambalo lilikuwa ni kama vile linamdiscredit Mbosso. Sasa Mbosso alikuwa amekaa kimya, akiwa anaulizwa kuhusiana na hilo swala, anasema kwamba hawezi kujibu kwa sababu anahisi kwamba anaweza akamkosea heshima DIAMOND au akamkosea heshima BABALEVO. Kwa hiyo hilo swala yeye hataki kulizungumzia. Kwa hiyo Mbosso alikuwa anakwepa kujibu hilo swali kwa kumheshimu DIAMOND. Umeona? Lakini haikuishia hapo. BABALEVO bwana akaendelea na mambo mengine, akazidi kuwa anamsema, akasema kwamba DIAMOND ameandika nyimbo ya Power kwa asilimia 75. Lakini haikuishia hapo, akaja akasema tena baada ya watu kumwandama BABALEVO, ni kwamba BABALEVO bwana akaja akageuza kibao. Akasema pia kama mlikuwa mnabisha video ndio hiyo imevuja. Watu walimsema sana kwamba alikuwa anaongea uongo, lakini ukweli ni kwamba kweli DIAMOND ameshiriki kwa namna moja au nyingine katika nyimbo hiyo ya Power. Sasa ukiachana hayo yote, at the end of the day ni kwamba kuna hii issue hapa imekuja kutokea, ni kwamba akaja tena BABALEVO akasema kwamba nyimbo ya Moyo, moja kati ya track ambazo zimefanya vizuri sana katika career ya Mbosso, kuna wimbo unaitwa Moyo. Sasa ile nyimbo ya Moyo nayo pia BABALEVO amekuja akasema kwamba ile nyimbo bwana, ile nyimbo ya Moyo DIAMOND ameiandika kwa asilimia 85. Umeona bwana, kwa hiyo akaibua tena lingine BABALEVO. Baada ya kuibua hilo ni kwamba Mbosso alikuwa amekaa kimya the whole time ambayo BABALEVO alikuwa anamsema na kumwandama huko mitandaoni, lakini siku ya leo tena BABALEVO amerudia tena kwa mara nyingine, bado tu anamwandama Mbosso. Leo ni kwamba BABALEVO bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram amemdai Mbosso melody. Amemwambia Mbosso tupe melody yetu kwa herufi kubwa, alafu akaweka emoji pale za kucheka. Umeona bwana, hayo ni maneno ya BABALEVO Kwenda kwa Mbosso kuhusiana na ile nyimbo ya Power, kwa sababu wadau wamekuja wakamtetea Mbosso akasema kwamba ile nyimbo sio kwamba Diamond ameiandika, bali ni kwamba yeye amechangia melody tu. Sasa BABALEVO amekuja kumwambia Mbosso atoe melody yao, yani tupe melody yetu. Hili jambo ni kwamba at the end of the day Mbosso ameshindwa kuvumilia. Baada ya Mbosso kukaa kimya kwa muda mrefu sana, ni kwamba Mbosso bwana ameamua aje ajibu hii issue, hii situation imemkera, imemkwaza. Kwa hivyo basi moja kwa moja ni kwamba amekuja amezungumza jambo. Au bwana Mbosso bwana amekuja amemjibu BABALEVO, amemtagi mara mbili. Ameanza kwa kumtagi mara mbili. Ameandika BABALEVO, BABALEVO, mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu asilimia 50 na ukweli haupo hivyo. Na ukweli haupo hivyo. Akaendelea Mbosso kusema kwamba nahangaikia ukubwa wangu, kwa nini nidogoshwe? Au sipaswi na mimi pia kukua? Ameuliza hivyo Mbosso. Kwa hiyo hii issue tunavyoiona ni kwamba BABALEVO alikuwa anaichukulia all fun and games. Yaani alikuwa anaichukulia kama vile masiara masiara, lakini Mbosso yuko serious kwa sababu hii ni career yake ya muziki, alafu mtu anakuja kuleta masiara masiara, jambo ambalo Mbosso linamkera. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa Mbosso ameandika kwamba yeye anahangaikia ukubwa wake, inakuwaje adogoshwe? Kwa nini BABALEVO awali alisema kwamba ameandikiwa na Diamond ile ngoma wakati ukweli hauko hivyo? Hapa kinachotokea ni kwamba wanamdogosha, wanamfanya Mbosso aonekane mdogo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho Mbosso kimemkera. Lakini hakuishia hapo, akasema kwamba au sipaswi mimi kukua? Kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu? Ameuliza hivyo Mbosso. Akaendelea kusema kwamba au nilipaswa pia na mimi niseme kwamba nyimbo zilizo au na mimi pia nilipaswa niseme kwamba nyimbo nilizozichangia mchango wowote ule. Niseme nyimbo nilizozichangia na mimi niseme kwa asilimia. Ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu? Natakiwa nishukuru vipi? Au nishukuru hadi nikufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Haya mapokezi yasipoteze udugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zinapita, na wengine pia, na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira nzuri ya malezi mazuri niliyoyapata kutoka kwenu. Ameandika hivyo Mbosso kistaarabu. Umeona? Mbosso anasema kwamba ukikaa kimya sometimes bwana, ukicheka na mbwa utaingia naye mpaka msikitini. Umeona bwana? Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho Mbosso hapa amekifanya. Ukicheka na mbwa utaingia naye msikitini. Sasa Mbosso bwana ameona kwamba hii imekuwa too much. Ameona kwamba sasa credit zimezidi kushushwa kwa BABALEVO. Umeona? Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho Mbosso kimemkera, kwa hiyo ameamua amjibu BABALEVO, maana imekuwa BABALEVO anachukulia masiara, lakini Mbosso hii kitu imempain. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hayo ndo majibu ya Mbosso baada ya kukaa kimya kwa chokochoko zote ambazo BABALEVO amezitoa. Finally Mbosso ametia neno. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.